Kunambi atafuatiwa na Mheshimiwa Constantine Mwakamo, Mheshimiwa Maimuna Mtanda, samani kidogo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wajiandae Mheshimiwa Maimuna Mtanda, Mheshimiwa Faitari Masei, Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga na Mheshimiwa Edward Olekaita Kisau.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Wananchi wa Mlimba wameniagiza leo hii nizungumze kwa habari ya barabara inayounganisha mikoa ya Pwani na Nyanda za Juu Kusini inayopita Mlimba kwenda Njombe. Mheshimiwa Mwenyekiti, wameniagiza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa utashi wake wa kuelekeza fedha bilioni 167 ziende zikajenge kilomita 100 kipande cha kutoka Ifakara mpaka Miale Igima kilomita 62.5 na kipande kutoka Miale Igima mpaka Chita JKT pale Makutano kilomita 37.5. Nina furaha ya kusema tu kwamba tayari vipande hivi vina wakandarasi na mkandarasi mmoja huyo wa kwanza kutoka Ifakara mpaka Miale Igima ameshaenda eneo la kazi, kwa maana ameshaandaa campsite na hivi sasa mitambo iko pale na taarifa ya kwamba anajenga nyumba kwa ajili ya wataalamu wanaokwenda kusimamia ujenzi wa barabara hiyo. Hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kipande kingine cha kutoka Kihansi Madeke kwa mwaka wa fedha tangu mwaka wa fedha 20 20 21 21 22 kulikuwa na habari ya kwamba tuna fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, yani ADB, AFDB. Sasa mpaka leo Mheshimiwa Waziri, ingefaa utueleze wananchi wa Mlimba kile kipande cha kutoka Kihansi Mlimba kwenda Mpanga pale Masagati mpaka Madeke kilomita 93, hali ikoje sasa kwa maana ya mkandarasi anayekwenda kufanya usanifu na upembuzi yakinifu wa mradi? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Mlimba pia wameniagiza, na kwa kuwa kakaangu Ulega wewe ni kaka yangu, mimi ni mjumbe na mjumbe awawi, wameniagiza wananchi wa Mlimba, wamesema leo hii niondoke na shilingi ya mshahara wako. Wameniagiza, na mimi ni mjumbe nasema tu niondoke na shilingi ya mshahara wako. Kwa nini? Wanasema nia njema Mheshimiwa Rais alielekeza barabara hii ijengwe ndani ya miaka 3 na mkandarasi amesaini mkataba miaka 2 sasa. Je, kazi hii itakamilika kwa miaka 3 na hajaanza kazi? Wangependa kupata majibu ya uhakika. Maana majibu kila siku wamekuwa wakipata ya uhakika kwamba hatua ikoje na kwa nini sasa miaka 2 wakandarasi wote wawili hawajaanza kazi. Kwa hiyo wakipata majibu ya uhakika wameniruhusu niondoe shilingi. Lakini bila majibu ya uhakika wamesema niondoke na shilingi ya mshahara wako. Ni kaka yangu lakini mimi ni mjumbe, mjumbe auawe. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye unafanya majumuisho wananchi wa Mlimba sasa leo wako kwenye wanafuatia TBC live. Wanataka kusikia kauli yako. Unakwenda kusema nini kwa habari ya mkandarasi kuanza kazi sasa? Huyo wa kwanza kipande cha kutoka Ifakara kuja Miale Igima na wa pili kutoka Miale Igima kwenda Chita, wataanza kazi lini? Tena majibu ya uhakika wakishapata wameniruhusu niondoe shilingi ya mshahara wako na upate mshahara kaka yangu na maisha yaendelee. Lakini eneo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, nieleze kwa habari ya nikushukuru Mheshimiwa Waziri, umefanya ziara kwenye jimbo langu kujionea hali halisi sasa. Nikupe taarifa sasa. Lile eneo la Mpanga, eneo ambalo sasa barabara imekatika na kuna kama bwawa hivi, tayari mama mmoja amefariki pale mjamzito. Alikuwa anakuja kupata huduma ya afya kwenye hospitali ya wilaya ya Mlimba hapa Mgeta. Amefika pale barabara haipitiki, amefariki mama mjamzito. Na mimi namwombea huko aendako Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Sasa hizi ni kazi ambazo wananchi wanazipata. You can feel Mheshimiwa Waziri. Sasa tangu utoke hamna kilichofanyika. Ninapozungumza na wewe mpaka sasa ulikwenda kushuhudia, lakini mpaka sasa hali iko vile, magari ya kule yamebaki kule, hata eneo la Ngwasi Mheshimiwa Waziri, pale Ngwasi ulipoenda mpaka sasa kuna magari yaliyotoka Njombe Mlimba yamebaki. Kwa hiyo hakuna mwananchi anayefika Ifakara, hakuna mwananchi anayesafiri kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi ya sasa. Nao ukisema neno moja, nadhani wananchi wa Mlimba watafarijika sana. Na eneo hili niseme Mheshimiwa Waziri, tulikuwa na miradi hapa ya fedha za Benki ya Dunia. Lile eneo lile la Mpanga lingepaswa kupata fedha zile, lakini nashangaa kwa nini zilikwenda maeneo mengine, lakini Mpanga hakupata bajeti la daraja pale la kudumu. Nikitosha Mheshimiwa Mwenyekiti, naenda eneo lingine, maeneo nimeyataja maeneo korofi Ngwasi na Mpanga. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye maeneo ya fedha za maendeleo. Mheshimiwa Waziri, labda utueleze wapi tunakwama. Kwa nini mikoa hawapelekewi fedha za maendeleo?
Karibu mikoa yote. Kwa mfano mkoa wa Morogoro, mimi pale na mradi wa fedha za maendeleo, barabara ya lami kipande cha mita 400 kata ya Mchombe. Hivi sasa mkandarasi alikuja akasembua barabara, ameacha matope, barabara haipitiki. Na taarifa nilionayo mpaka leo pale wananchi ile njia haipitiki sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nihitimishe kwa kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, nihitimishe kwa kusema kwamba niombe nishauri wizara.
Muda umeisha Mheshimiwa, asante sana.
Ni muhimu kuwa na miradi michache ambayo itakamilika kwa wakati kuliko kuwa na miradi mingi ambayo kimsingi haiwezi kukamilika. Baada ya kusema haya, naomba kutoa hoja, naomba kuwasilisha, lakini naomba niunge hoja mkono kwa sababu naamini wewe ni mtu laimu sana.
Asante sana. Asante. Asante sana.
Utaenda kujibu majibu ya faraja wananchi wa Mlimba leo hii. Na mimi nitasikiliza hapa kwa sababu nitashika shilingi baadaye. Kuja na majibu mazuri, mimi nitatoa shilingi tu.
Asante, asante Mheshimiwa Makamo.
Asante.
Makamo tafadhali.